Kereriamandara reke rebosakarabosendere bokarabasanda rakuya mandora bosekere kariamandara baseke rika ndori basariandara bosekere bosaka. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo, siku hii ya leo ambayo ni siku ya kwanza kabisa ya mfungo wetu ambao tunaanza leo hii tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2021. Bwana Yesu, tuko mbele zako muda huu, kae pamoja nasi na ukaweze kutuongoza katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, nikaribishe sana kwenye maombi ya mfungo wa siku 4 ambao anaanza leo hii tarehe 20 mwezi wa 12 hadi tarehe 23 mwezi wa 12. Utakuwa nami Mwalimu Simon Swai, nipo hapa jimboni Dar es Salaam. Tutakuwa wote asubuhi, tutakuwa wote asubuhi katika maombi haya, na maombi haya ni ya siku 4 kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa nasi mwaka 2021 na kuomba mwaka na kumwomba Mungu atupe baraka na neema katika mwaka mpya wa 2022. Hii ni kwa ajili ya kushukuru Mungu peke yake. Hebu karibu mpendwa msikilizaji popote pale ulipo, tusoma kile kitabu cha Nyakati wa Pili, cha Nyakati sura ile ya Nyakati wa Pili sura ile ya 6 mstari ule wa 5 hadi wa 6. Sura ile ya 6 ule wa 5 na wa 6. Karibu pamoja, sura ile ya 6 mstari wa 5. Sura ile ya 6. Sikize ni kitu gani ambacho Mungu akizungumza siku 4. Mpendwa msikilizaji, tuweze kusoma mstari ule wa 5 hadi ule wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: nchi ya Misri sikuchagua mji nyumba, jina langu liwe humo. Sikuchagua mtu yoyote awaye Israeli, lakini nimeuchagua Yerusalemu, jina langu liwe, nimemchagua awe juu yetu na Mungu wetu. Asante kwa neno hili ambalo tunawaza leo hii asubuhi tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku hii ambapo nasi kupitia neno hili ambalo nasema kwamba lakini kuwa Yerusalemu jina, ili jina lako liweze kuwa mahali Bwana. Nasi katika siku hizi tuweze kusimama katika eneo Mungu mtakatifu katika mstari wa 5 wa sura ile ya 6 mstari wa 5 hadi wa 6, nasi kwa habari ya ulinzi, toa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchukua mji wowote wa kabila zote, jina langu liwe humo, wala sikumwaye mkuu juu ya watu wangu. Tunaona Mungu ameuchagua Yerusalemu, na baada ya watu kutoka utumwa wa Misri ataonyesha njia ya kupita. Mwaka huu mzima tumekuwa kupitia mitandao mbalimbali, tumeona vitu vingi ambavyo vimetokea, ambavyo Mungu amevifanya. Farijika, kuna watu kiimani kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo katika siku hizi, mpendwa msikilizaji unanisikiliza, ni kuombe kuwa pamoja katika maeneo mbalimbali na mitandao mingine ya Facebook pamoja na matendo ya ajabu. Kuna watu wengine ambao na kuwapigania Mungu ambazo tutakapokuwa nazo siku 4 saa 12 kamili asubuhi tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka pale Mombasa nchini Kenya. Kwa hiyo ni kuomba popote pale ulipo tuweze kumshukuru Mungu. Mungu amefanya nilikuwa napitia vitu ambavyo kiongozi wetu ametupia, nikaona kuna vitu vikubwa kabisa ambavyo Mungu amevifanya. Watu ambao wamekaa, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wale watu ambayo hawana kanisa, hawana sehemu ya kukutana kupitia mitandao hii. Mungu amefanya mambo na amani, wamejikuta zimefanyika kama fellowship ya kukutana na Mungu. Kuna watu wengi kabisa nilikutana nao, hata mwikazina nilikutana naye maeneo fulani, nilikutana naye eneo fulani la mkoa wa Pwani, nilimuona akiwa na nguvu za Mungu. Nilikutana na watu mbalimbali ambao wamekaa maeneo ambayo hakuna kanisa, lakini kwa sababu ya huduma hii Mungu ameonekana. Lazima tumshukuru Mungu.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa nasi mwaka huu mzima katika hali zote tulizokutana nazo. Nafikiri mpendwa msikilizaji unanisikiliza utakuwa shahidi. Kuna nyakati tulipitia kiasi kwamba mitandao ya kijamii ilizimwa kabisa. Nafikiri ilikuwa ni miezi, kuna miezi na wiki kadhaa, kuna siku fulani fulani ambazo ilifika mahali utawala wanaosimamia mitandao ya kijamii ikawa imezimwa kwa muda fulani, lakini Mungu ametupigania, ametupigania, tumeendelea kusonga mbele. Tuna lazima tumshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kutuchagua kwa mji huu katika mtakatifu, kwa mji huu ambao ametupa tuendelee kuhudumia kwa namna hii. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema. Sio kila mtu ambaye amepewa neema na Mungu, lakini tunamshukuru Mungu kwa kitu ambacho amekipanda kwenye mioyo ya watumishi wa Mungu katika maeneo mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwa kutembea nasi kwa namna tofauti tofauti na kwa viwango tofauti tofauti. Tunamshukuru Mungu pia kwa kuandaa wahudumu kupitia magrupu la wahudumu. Kama wewe ni mhudumu unanisikiliza, utanielewa vizuri. Tulifundishwa na walimu wa tofauti tofauti walioko mbali kiasi kwamba hatuwezi tuwafikia. Kwa mfano mzuri, tumefundishwa na Mwalimu John Paul Ngoti wa jimbo la Dar es Salaam ambaye hapatikani kwa urahisi, lakini alitufundisha vitu fulani fulani vya kutusaidia katika huduma. Lazima tumshukuru Mungu kwa walimu mbalimbali, Mwalimu Petro wa pale Arusha. Lazima tushukuru Mungu kwa ajili ya Mwalimu Alex Lengeju ambaye hapatikani pia kirahisi, na kwa namna moja au nyingine sio rahisi kumpata, lakini kupitia mitandao hii tumeweza kumpata. Lazima tumshukuru Mungu kwa ajili ya walimu mbalimbali walioko pale Mombasa, Mariam kutoka pale Mombasa ambaye pia na hudumu naye kwa kipindi hiki cha kumshukuru Mungu. Kuna matendo makubwa ambayo Mungu ameyafanya. Lazima tumshukuru Mungu kwa watu waliofunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza, waliokuwa wamefungwa na kubanwa na shetani. Oh, shetani akawafungua akawatoa huko. Lazima tumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuanzisha chaneli mbalimbali za Jerusalem Family ambazo zimetapakaa kila mahali sasa hivi na Mungu anazidi kuonekana. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya channel yetu ambayo sasa hivi ina subscribers zaidi ya 700 na point. Kwa hiyo ni jambo kubwa kabisa la kumshukuru Mungu. Mpendwa msikilizaji, ungana nami tuweze kumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana, tunakushukuru. Hatujui tukupe nini, lakini ni neema yako peke yako ambayo Bwana umeachilia na katika muda huu, Bwana, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya kwanza ya mfungo. Tunapoanza kuomba, asante Bwana, hatuna kitu. Asante Bwana, asante, asante kwa aliyekuwa ameingia kwenye group walipata masomo kwa namna tofauti tofauti. Asante kwa maana unazidi mmoja kwa namna tofauti tofauti. Mandara saka ya kaya mandara. Bwana Yesu nakushukuru, tunakushukuru, tunasema asante, tunasema asante kwa wema wako na fadhili za dhihirisha katika mwaka huu mzima. Umekuwa nasi Bwana, kama ulikuwa na wana Israeli, nasi Bwana ulikuwa nasi katika kila eneo na kutupigania katika chini mandara shaka horika ya mandara karabaona. Tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, hatuna ramashe manda Bwana Yesu, asante kwa kuokoa watu, asante kwa kuokoa maelfu ya watu katika maeneo mbalimbali, katika maeneo haya, katika jina la Yesu. Mashekere mandaraka, sio kwa nguvu zetu Bwana, sio kwa nguvu zetu hata kidogo. Oh, sisi tume maji uko peke yako. Oh, rika ya mandara baseke, katika jina la Yesu. Yes. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru. Oh, umekuwa nasi, umekuwa nasi, umekuwa nasi mwezi wa tatu, umekuwa nasi, umekuwa nasi mwezi wa, umekuwa nasi mwezi wa sita, umekuwa Mwezi wa 9 umekuwa nasi, mwezi wa 10 umekuwa nasi, mwezi wa 11 na mwezi huu wa 12 tukihitimisha umekuwa nasi. Oh, sifa na heshima zikurudie wewe, zikurudie wewe uliye mtakatifu, zikurudie wewe uliye mfalme wa wafalme, zikurudie wewe, zikurudie wewe uliye mwanzo na mwisho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Orika ya manda yenderebo shaka ya manda yorobo rapo raka ya mandara rakarararara mandara shaka ye mandora bashaka yamo rakarararara rekere rimando roborika rakondi kamando ramondi kamondaka yekerebo yakori yekerebo ramo re rakorabasheke rimaseke imidiwe rikamandarakaya remando ramandura rabo rabababababa yamanda rakaya ya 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 aseke tunakushukuru rakorabaseke rimandara shake yamanda rabo ikama. Yes, kile cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 23, Zaburi sura ile ya 23 mstari ule wa kwanza. Zaburi, fungua kile kitabu cha Zaburi tusome pale tuone ni kitu gani ambacho Mungu anasema nasi. Zaburi 23. Hebu fungua Zaburi 23 pale mstari ule wa kwanza hadi wa 6. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mpendwa msikilizaji, Mzaburi anasema kwamba hakika wema na fadhili zitanifuata. Wewe unayenisikiliza, Mungu anasema kwamba wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako. Robo shaka ya manda, siku zote za maisha yako. Bwana Yesu ametupa nafasi ya kumshukuru. Anasema kwamba amekuwa nasi, lakini mwakani pia atakuwa pamoja nasi. Wana Jerusalem wote popote ulimwenguni, walioko Marekani, walioko Msumbiji, walioko Burundi, walioko Kenya, walioko Uganda, walioko Malawi, walioko Kongo, walioko Djibouti, walioko Senegal, walioko Angola, walioko pale Nigeria, katika jina la Yesu amesema kwamba wema na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yetu. Anasema nasi tutakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kuna kitu ambacho Mungu anatuambia tuweze kuwa nacho katika kumshukuru Mungu. Anasema kwamba atakuwa nasi. Kufungua kwa Mwanzo, anasema kwamba yeye atakuwa mchungaji. Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wetu. Mwaka unaoanza Mungu anasema kwamba atatuchunga, atakuchunga, atanichunga, atatuongoza. Unajua mchungaji anapokuwa na kondoo wake, kuna maeneo nakaa unakuta watu wanakaa na wanamiliki ng'ombe 100, 200. Mchungaji, siku moja nikawa shambani mahali fulani, nikakuta ng'ombe kama 4 5 wanatembea wenyewe bila mchungaji. Walikuwa wanatembea tu, walikosa stamina ya kupitia njia fulani. Nikawa nawafukuza wapite upande mmoja, wakapita upande ule ule. Ni kitu gani ambacho Mungu anatuambia hapa, mpendwa msikilizaji? Kwamba kuna vitu atavifanya, kwamba atatuchunga. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, mchungaji wetu.
Amekuwa nasi, lazima tumshukuru, tumwambie Bwana, oh, umetuchunga, tunakuomba utuchunge tena mwaka unaoanza, utembee nasi kwa viwango ambavyo umevikusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu turudie tusome kile kitabu cha Nyakati wa Pili. Inawezekana wakati nasoma ulikuwa hujaikisikia vizuri. Nyakati wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 5. Nyakati wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 5. Nataka tuone kile kitu ambacho Mungu amekiweka pale maksudi kabisa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nyakati wa Pili sura ile ya 5. Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari ule, Nyakati wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 5. Anasema hivi: tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote. Mungu anasema kwamba tangu siku ile alipowatoa watu wake katika nchi ya Misri hakuchagua mji wowote. Sasa katika huduma ya mwaka huu, Mungu, kuna watu waliwatoa Misri. Kuna watu Mungu aliwafungua akawatoa Misri, na tunajua Misri ni sehemu ambapo ni mahali ambapo watu wanafungwa, ni gereza, ni kama gereza, ni mahali pa kufungwa, ni mahali penye mfungo, ni mahali penye shetani alipoweka kambi kwa ajili ya kufunga watoto wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba tangu siku ile nilipowatoa watu wangu watu wangu, watu nani? Watu ambao Mungu amewaokoa. Tangu siku ile alipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba, jina langu liwe humo, wala sikumchagua mtu yeyote awaye mkuu juu ya watu wangu Israeli. Sikiliza hapo. Mstari wa 5 tunaona Mungu anasema hivi kwamba tangu alipowatoa watu wake katika nchi ya Misri, hakuchagua mji wala hakuchagua kabila lolote la kuwapeleka hao watu. Mstari wa 6 anasema hivi, lakini nimeuchagua Yerusalemu. Haleluya. Nimeuchagua Yerusalemu, jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli. Mpendwa msikilizaji, huduma Jerusalem ni mjini, ni huduma mtandao. Iko maeneo mengi kupitia WhatsApp, Facebook na Instagram. Ipo kwa ajili ya kutimiza kusudio la Bwana. Mwaka huu nimefanya mambo ya ajabu makubwa mengi sana ambayo watumishi wataelezea kwa siku hizi nne ambazo tunazoendelea. Lakini baadhi ambayo ndio kuambia ndio kama hayo. Watu wamejifunza huduma, wamekuwa wahudumu wakubwa, wamehudumia watu na wametoka vizuri kabisa kwa sababu ya huduma hii. Ndio maana niko hapa kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante. Asante kwa huduma hii ambayo tumeenda nayo na imesaidia watu. Watu ambao Mungu aliwaokoa, aliwatoa Misri, wameweza kupiga hatua nyingine. Watu ambao walikuwa sio rahisi kufikiwa na watumishi wa Mungu, Mungu aliwafikia hapo hapo kupitia simu zao za mkononi. Ushuhuda mmoja, kuna dada mmoja ambaye simjui jina, alikuwa Arusha, alikuwa samani, alikuwa Iringa, anafuatilia huduma hizi na mtoto wake, nafikiri inawezekana ananisikiliza, inawezekana ikawa ni Iringa au Moshi, akawa anafuatilia huduma hizi. Sasa hivi amepata huduma, na alikuwa Arusha, alijifungua mtoto, alikuwa na tatizo la oxygen, amepigwa, alikuwa na mtoto wake alijifungua, lakini ana tatizo la oxygen, wamemwekea oxygen. Baadaye wameenda, tumefanya maombi, tumeomba, tumeenda, tumefikia level moja, akafika hospitali moja, akawekewa oxygen, akaendelea kutumia oxygen. Madaktari wakafika hali wakasema huyo mtoto huyu atakufa, lakini dada akazidi, tukazidi kumtia moyo, tukazidi kumwombea. Mungu ashukuriwe. Madaktari wakampa transfer, akaletwa hapa Muhimbili. Nafikiri inawezekana anasikiliza huko Muhimbili kwenye hospitali ya Jakaya Kikwete.
Hospitali ya moyo, mtoto ana tatizo la moyo, masuala ya moyo, yuko pale hospitali ya Jakaya Kikwete ya moyo. Walipomleta pale, huyu dada alikuwa amekata sana tamaa, akaona kabisa kama ameishiwa kabisa. Ikafika mahali akasema, mwalimu, hapa sijui inakuaje hapa. Nikamwambia Mungu yuko na wewe, anakupigania. Kazidi kumwombea. Sasa hivi ninavyoongea, alipofika pale kwenye hospitali ya Jakaya Kikwete, madaktari akasema sasa hivi tunaona mtoto anaendelea vizuri, siku yoyote tutamtoa mfumo wa oxygen ya artificial oxygen, mfumo ule ambao wanatumia oxygen ya mashine, chumba cha oxygen, ile oxygen ile, wakasema siku yoyote tutaanza kumtoa. Na cha ajabu, juzi tu wiki hii ambayo tunaimalizia, tunapoanza wiki hii mpya, ameniambia mwalimu, sasa hivi ameshamtoa ule mfumo wa oxygen ambao alikuwa anautumia, sasa hivi anapumua kawaida na anaendelea vizuri. Kwa hiyo hii ni neema, ni neema ambayo Mungu ameamua kuiachilia. Lazima tumshukuru Mungu, tumwambie asante kwa maana ametusaidia kufikia hapo. Sio tu hiyo, watu wengi ambao walikuwa na viwanja, walikuwa na majumba, hawezi kukaa ndani yake, lakini kupitia huduma hii wamefika sehemu mbali, wamekaa kwa amani nyumbani kwao. Hawaoni tena misukule inapishana pishana, hawaoni tena majini yanawafuatilia fuatilia, hawaoni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesaidia, amenyoosha mkono wake. Watu ambao walikuwa waishi kwa amani kwenye ndoa zao wanaishi kwa amani kupitia huduma za Jerusalem Family. Kuna vitu vingi vinafundishwa kule, masuala ya ndoa, masuala ya nini, yako kule kwenye YouTube channel. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mungu kwa huduma hii ambayo ameianzisha, na anasema kwamba tangu siku ile, mstari wa 6 anasema, lakini nimechagua Yerusalemu, jina langu likae humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli. Kwa hiyo Mungu amemchagua mtu kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya huduma hii. Nani huyo mtu? Mimi na wewe unayenisikiliza kupitia mtandao wa Facebook, wa WhatsApp. Mimi na wewe unayenisikiliza, Mungu amekuchagua. Sio tu mimi, na wewe pia unayenisikiliza unakaribishwa kwenye group la Jerusalem Family uweze kuhudumia pia. Mungu anakukaribisha. Kama hiyo karama ameiachilia ndani yako, anakukaribisha pia uje kwenye group la Jerusalem Family. Mwaka 2022 tunahitaji watumishi wengi, tunahitaji kufikia watu wengi, tunahitaji kufikia mpaka mataifa yanayoongea Kiingereza, Kifaransa, tunatamani kufika huko. Tunahitaji watu mbalimbali katika mataifa mbalimbali. Inawezekana huko Marekani unanielewa kwa Kiswahili, na kuomba pia ujiunge uweze kuwa kwenye hii madhabahu. Mungu anataka awafikie watu kwa namna tofauti tofauti. Mwaka huu tumekumbwa na corona kiasi kwamba tulikuwa hatujumuiki kukaa pamoja. Mwaka huu tumekumbwa na corona. Mwaka huu kwa taifa la Tanzania tumeondokewa na viongozi wakubwa. Rais John Pombe Magufuli mwaka huu amefariki mwezi wa 3. Tulifika mahali mpaka fellowship tulikuwa tuwezi tukakusanyika pamoja. Mungu ameachilia mafunuo ya kutumia simu hizi hizi tunazozitumia tuweze kumsambaratisha ibilisi, tuweze kumwangamiza kabisa. Kwa hiyo ametupa neema ya kusimama kwa namna hii tuweze kufikia watu wengi. Wewe pia anatamani upate sehemu ya roho ya huduma hii. Si kama una mzigo, kuna watu wana shida, lakini kupitia huduma hii Mungu amewasaidia na kuwainua. Rika ya mandara baseke rabaseke masaka. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tunakushukuru Bwana, hatuna kitu cha kukupa. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunasema asante. Asante kwa baraka zako, asante kwa neema zako, asante kwa namna ambavyo unatupeleka. Inawezekana bado kuna watu ambao hawajaelewa elewa tunachofanya, lakini Mungu, kwa sababu unajua neema uliyoiweka ndani mwetu, oh ikatimie, oh ikatimie, ikatimie sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu. Rako ya mandara shara yekerebo rako ya mandara shaka rekerebo shaka, omba omba omba, rako ya mandara sera rako ya mantekerama yekerebo shara mandara kayanda yerebo shara manda, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu asante, asante kwa matendo makubwa, asante kwa matendo makubwa, asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa uvuvio, asante kwa nguvu za Mungu, asante kwa mafundisho mbalimbali, mafundisho mbalimbali yaliyofundishwa kupitia mitandao hii, mafundisho mbalimbali katika jina la Yesu. Raka ya mandara shaka rekerebo shandara rako ya mandara basere kayama rekerebo saka. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ikapite, ikapite kwenye madhabahu ya Jerusalem, ikapite kwa watumishi wa Mungu waliotoanika popote duniani katika jina la Yesu, walioko pale demokrasia ya Kongo, Ramo shaka, walioko pale Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Keo, Kongo, DRC, kwa jina la Yesu, walioko Marekani kwa jina la Yesu, Ufaransa kwa jina la Yesu, rabo shaka ya manda yeke rebo shaka rabo rikamanda yeke rebo shaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, achilia nguvu, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako. Tunaomba utupe nguvu mpya, tunaomba utupe neema ya mwaka ujao, mwaka 2022, katika jina la Yesu utupe nguvu mpya. Tunakushukuru kwa matendo makubwa, kwa matendo ya ajabu kwa mwaka huu. Rabo shaka ya manda yeke rebo shaka yaro shaka raka ya manda yerebo shaka. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Asante Bwana, asante, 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 asante. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you Lord. Oh, you are only Lord, you are only a mighty God, you are only a mighty God, you are only God. Oh, rima yekerema yandora baseke. We give you thank you Lord, we give you Lord, you thank you, we give you thank you, we give you thank you. Oh, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, asante kwa kila kitu. Oh, rimasheke, sijui kama unanisikiliza unanielewa. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Oh, mwambie Mungu asante, asante kwa ajili ya huduma, asante kwa ajili ya kututembelea, asante kwa ajili ya kutusaidia. Robo shaka ya mandara shaka ya yerebo shaka ya mandaraba oh, rimaraka ya mandaraba seke, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana. Oh, hatuna kitu cha kukupa kwa maana wewe ni Bwana wetu. Asante Bwana, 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 asante Bwana. Sifa na heshima ni zako, sifa na heshima ni zako, sifa na heshima ni zako. Oh, raka ya manda yekerebosaka orabaseke rimaseke reboshaka romosaka rabasaka. Oh, ninakushukuru Bwana, tunakushukuru kwa kutupa maono, tunakushukuru kwa kutoa maono ya kutuchagua, ya kuchagua kuwa katika mji wake mtakatifu. Ori masheke, asante kwa ajili ya kutuchagua tuwe katika eneo lako, mji wako mtakatifu. Tunakushukuru Bwana. Ori kaya mandaka orabaseke ori masaka, tunakuabudu Bwana Yesu. Asante kwa neema ya kutupa ya kutuabudu kila siku. Robo shakaramaseke Orikayamanda. Oh, kuwa nasi tena Bwana Yesu, kuwa nasi tena Bwana Yesu. Mwaka 2022 tunauteka, mwaka 2022 tunauteka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E malango ya mwezi wa 12 funguka kwa jina la Yesu. Rika ya maseke o rimasaya manda yekerebosaka. Asante Bwana, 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 asante Mfalme wa amani, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Basi mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, nikupongeze sana, nikupongeze sana. Karibu tuweze kuendelea na mfungo wetu ambapo tutakuwa tuna session mbili ya saa 12 asubuhi na saa 1 jioni. Nikaribisha sana ufuatilie klipu hizi kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 23. Na kwa nani Mwalimu Simon Swai Pamoja na mtumishi wa Mungu kutoka pale Mombasa nchini Kenya. Nikaribisha basi kesho asubuhi tuweze kuendelea. Barikiwa sana na Bwana na kutakia siku njema. Dumu katika mafungo tuweze kumaliza pamoja. Mungu akubariki sana na nakutakia siku njema na ubarikiwe sana na Bwana. Nikukumbushe jioni ufuatilie klipu ya jioni kwa ajili ya kuhitimisha siku ya kwanza. Ubarikiwe sana na Bwana.